Makazi wanayoishi wafanyikazi wa mashamba ya maua katika kaunti ya Nakuru yametambuliwa kama baadhi ya maeneo makuu ambayo yanaongoza katika visa vya unyanyasaji wa watoto. Kulingana na takwimu kutoka katika idara ya watoto mjini Nakuru, zaidi ya visa 9,000 vimeripotiwa, huku afisa anayetetea haki za watoto Alice Wanyonyi akidokeza kuwa wameanza mchakato wa kuhamasisha wananchi kuhusiana na unyanyasaji wa watoto.
So nikiangalia takwimu zetu kama Nakuru County kwa mwaka jana kufikia Disemba tulikuwa tumeandikisha cases 9,000, na hizo ni mchanganyiko, ziko za dhuluma ya kimapenzi, ziko za child neglect, ziko za truancy, ziko za hata wale confirmed, wengine wamejipata hapo ndani, so ni mchanganyiko. Lakini sana sana hizi makesi zinapatikana huko kwa vitongoji duni, in every town ziko kwa vitongoji duni. So unakuta huko watu wengi wako kwa biashara ya pombe na substance abuse ndio mingi. Pia ziko, lakini sana sana zinakuwa reported from around Molo.